Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu uko poa, na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na msimu mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kwamba tokea ngoma ya Harmonize itoke, kumekuwepo na kila mtu amekuwa na review zake, kila mtu amekuwepo akiijaji kwa vile yeye alivyoipokea. Sasa moja kati ya watu ambao wameizungumzia ngoma hii si mwingine bali ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na lebo ya WCB. Namzungumzia mmoja kati ya wasanii bora tu wa singeli hapa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni Dulla Makabila. Sasa Dulla Makabila bwana amehojiwa na moja kati ya vituo vya habari hapa Tanzania na amefunguka ya kwake kuhusiana na mtazamo wake juu ya ngoma hii hapa ya Harmonize Konde Boy ambayo imetoka hivi karibuni, ngoma ambayo imefanya vizuri sana, imepata mapokezi ya hali ya juu na imepata mafanikio ya kishindo. Nazungumzia ngoma ya Attitude ya Harmonize featuring Awilo Longomba na H Baba, ambapo ngoma hiyo bwana kwa sasa hivi tayari ikiwa bado inaongoza Tanzania katika upande wa YouTube, katika YouTube tab ya upande huu hapa wa Tanzania Bongo Dar es Salaam. Ni kwamba ngoma hii bwana bado inakimbiza, tunaweza kusema hivyo kwa sababu iko namba moja katika upande, yani video yake iko namba moja on trending sasa hivi ikiwa na milioni 4,600,000 ikiwa na siku tatu tutokea itoke. So ni bonge moja la ngoma, lakini Dulla yeye pia ametoa maoni yake juu ya ngoma hii, ametoa jinsi gani yeye alivyoipokea na ametoa the way anavyohisi ngoma hii ilivyo kwa mujibu wake yeye mwenyewe, ambapo yeye mwenyewe Dulla alivyofanya mahojiano akafunguka na kusema kwamba yeye haongei kwa chuki wala nini, bali tu anaongea ukweli, na amedai kwamba ngoma ambayo imetolewa hivi karibuni na Harmonize inayofahamika kwa jina hilo la Attitude, ambayo ni ya kwake Harmonize featuring Awilo Longomba pamoja na H Baba, hajaisikia, na kama iwapo hajaisikia maana yake ni kwamba ngoma sio nzuri kwa sababu ngoma nzuri always lazima utaisikia popote pale. Usipoisikia kwenye bajaji basi utaisikia hata saluni, utaisikia hata ukiwasha TV utaiona inachezwa. Lakini kwa mujibu wa kwake yeye amesema kwamba hiyo haikuwa ngoma nzuri Attitude, na kiukweli ni kwamba hajaongea kwa chuki. Kwa mujibu wake mwenyewe amesema hivyo kwamba ngoma sio nzuri, ngoma sio kali. Ametolea mfano ngoma ambazo zimefanya vizuri kama vile Sukari ya Zuchu, Wa ya Diamond Platnumz na pia ngoma yake yeye mwenyewe ya Sema Kweli. Na amedai kwamba ngoma ikiwa nzuri mpaka watu ambao wako katika vifungo huko Segerea jela wanazijua kabisa kwamba kuna ngoma huko nje imetoka na inafanya vizuri, lakini sio ngoma hii hapa ya Harmonize. Huo ni kwa mujibu wa Dulla Makabila, na watu kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na maneno hayo ya Dulla. Kuna wengine wamemuunga mkono na kuna wengine pia wamekuwa wamechukizwa na maneno ambayo ameyazungumza Dulla Makabila kuhusiana na msanii huyu Harmonize Konde Boy. So Dulla alisikika ye mwenyewe akisema hivi wakati anafanyiwa mahojiano hayo, alisikika akisema kwamba
Harmonize sijaisikia.
Acha utani Dulla.
Na sijaisikia kwa sababu na itakuwa sio nzuri. Ngoma ikiwa nzuri babangu, hata kama umefungiwa ndani utajua tu kuna nyimbo. Mbona kuna watu wapo jela wanajua kuna wa.
So yeah, hayo alikuwa ni maneno ya Dulla Makabila akizungumzia kuhusiana na wimbo huo mpya kabisa wa Harmonize Konde Boy. So ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha jinsi gani yeye alivyoona ngoma hii ilivyo, na kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyotazama Dulla alivyosema. Huyu ni Dulla Makabila, msanii wa Singeli ambaye pia yuko karibu sana na timu ya WCB, lakini mwenyewe amedai kwamba ameongea hivyo sio kwa sababu ya chuki wala nini, amesema kitu halisi the way yeye anavyojisikia kuhusiana na ngoma hiyo ya Harmonize Konde Boy.
Ngoma ya
So watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna huyu hapa anaitwa Tayun Nusu amesema kwamba anataka kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba huyu anaitwa John Francis amesema kwamba ndo maana wabongo wengi tunafeli kwa kutafuta kwa kufuata makombo, kufuata mkumbo wa kijinga. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sky Amara amesema kwamba muone na mapiko yake utadhani kajipaka petroli. Huyu hapa anaitwa Mrs Suria amesema kwamba bangi ni mbaya, unaweza kukutwa unasahau jinsi Jinsia yako. Amesema kwamba bangi ni mbaya, unaweza kukuta unasahau jinsia yako. Huyu hapa anaitwa Madi Zedon amesema kwamba bwana Dulla yuko sahihi sana, Dulla yuko makini, Dulla yuko makini, amerudia hivyo mara mbili. Huyu hapa anaitwa Bilo Jeshi amesema kwamba ana matatizo huyu, umuoni alivyo kama kapagawa. Huyu hapa anaitwa Wema Sepetu Series amesema kwamba kumbe yule mama hakukosea kuulizwa wanaume mpo hampo? Leo ndio nimepata jibu, kumbe kuna wengine hawapo katika wanaume kabisa. Huyu hapa anaitwa Salehe Zahora amesema kwamba njaa ni mbaya sana, da mikono juu. Huyu anaitwa Melini 856 amesema kwamba umejuaje sasa eti hujaisikia na ngoma sio nzuri? Umejuaje kama sio nzuri kama hujaisikia? Ameshangaa. Huyu hapa mwingine anaitwa Angela de Super amesema kwamba anaongea kama anataka kulia. Huyu hapa anaitwa Konde amesema kwamba Kari kuna unafiki lakini huu hapana. Amesema kwamba kuna unafiki lakini huu hapana. Justin 3316 amesema kwamba Diamond huwezi cheza huo, hawezi akacheza huo uchafu. Kuna mwingine hapa anaitwa Amid John amesema kwamba wanafiki kibao. Flora William amesema kwamba bwana, amesema kwamba kajua nyie ni wanafiki na ndio maana na yeye kajibu kinafiki. Huyu hapa anaitwa Kigonga Junior amesema kwamba laana ya majizo inamuandama. Huyu hapa mwingine anaitwa Shaka amesema kwamba bwana Shaka MP amesema kwamba huyu tangia atupwe na majizo akili yake inaenda hovyo sana, alafu huko anakojibana redio yao haipigi singeli, so hana jipya, ni jambo la muda tu. Huyu hapa mwingine anaitwa Kimi Oles amesema kwamba bwana wewe bila kumtaja Mondi hauli mwezi mzima. Huyu hapa anaitwa City Michambo amesema kwamba tena Domo anacheza ngoma ya Konde Boy huku Domo linatoa udenda. Huyu hapa anaitwa Sada Official amesema kwamba huyu Dulla ametukana, kwa hiyo ngoja niache. Amba Mu TZ amesema kwamba mnafiki sana boya huyu jamaa. Ni kwamba kila mtu kiukweli amekuja kuweka maoni yake baada ya Dulla Makabila kufanya interview na moja kati ya vyombo vya habari hapa Tanzania na kufunguka hayo niliyokuwa nimekuelezea hapo mwanzoni, na sauti yake umeisikia kidogo. So hayo ndio maneno ya Dulla Makabila kuhusiana na wimbo mpya kabisa wa Harmonize Konde Boy. Wimbo unakwenda kwa jina la Attitude, akiwa amemshirikisha mmoja kati ya wasanii wa muda mrefu sana na ambao walikuwa wakifanya vizuri. Huyu hapa si mwingine bali ni Awilo Longomba pamoja na H Baba. So ngoma inakwenda kwa jina hilo la Attitude, lakini kwa mujibu wa Dulla, japokuwa iko namba 1 on trending na pia vile vile imepokelewa vizuri na sasa hivi kila sehemu unayopita unaisikia, hata ukiingia mitandaoni ndio bonge moja la habari, ndio hit story sasa hivi. Lakini Dulla anadai kwamba hajaisikia, na kwa sababu hajaisikia basi ni kwa sababu ni nyimbo mbaya. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.